Na sasa tuelekee kule kanda ya Ziwa Magharibi, mkoani Kigoma ambapo watu 33 wanashikiliwa na jeshi la polisi wilayani Kasulu mkoani humo kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya watu wanne wa familia moja.
Hayo yamebainishwa na kamishna wa operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi nchini Liberatus Sabas, kama anavyoeleza mwandishi wetu Egidius Audax.
Ukimya ndio taswira ya sasa ya kijiji cha Msambara, kata ya Kabanga, wilayani Kasulu, mkoani Kigoma. Watu wamekimbia makazi yao wakihofia kujikuta katika mkono wa sheria baada ya kutokea mauaji kijijini hapa. Hatua hii inakuja zikiwa ni takriban siku 6 baada ya baadhi ya wakazi wa kijiji hiki kushambulia na kuua familia ya mzee Petro Sagalika kwa kile walichomtuhumu yeye na familia yake kufanya ushirikina.
Tukio hilo lilianzia maeneo haya ya vibanda. Huyu mzee alikuwa ni mfanyabiashara katika eneo hili, alikuwa anamiliki vibanda 6 vya biashara. Kundi la watu ambalo linadaiwa kwamba ni wenye hasira, hasira ambazo zinahusishwa na imani za kishirikina, walikuja akamchukua huyu mzee kwenye eneo lake la biashara na kuanza kumwadhibu kwa kumkata na mapanga. Lakini wakati akiendelea na tukio hilo, kuna mtoto wake ambaye anamiliki kibanda kule chini katika vile vibanda unaona vimevunjwa, anaitwa Alphonse, naye alijitokeza ili kuja kumwokoa baba yake, naye akaunganishwa, naye akaendelea kupata kipigo. Lakini zaidi hapo walikwenda nyumbani kwake wakamchukua mke wake pamoja na mke wake na mtoto wake wa kike, naye akaunganishwa nao, wakaendeshewa kipigo mpaka mwisho wa siku baba pamoja na familia yake nzima ikawa imepoteza maisha.
Kwa sasa shughuli zote zimesimama, jeshi la polisi likiendelea na msako, huku baadhi ya watuhumiwa wakiwa tayari wametiwa nguvuni.
Wanahojiwa na wale ambao ushahidi utawalenga watafikishwa mbele ya vyombo vya sheria.
Tukio la mauaji ya mzee Sagalika, mkewe na wanae wawili linaacha alama isiyosahulika nyumbani kwake baada ya makazi walioishi kama familia kugeuzwa makazi ya milele ya miili yao. Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Na sasa tukitoka huko Kigoma tuelekee kule katika mkoa wa Kilimanjaro ambapo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesisitiza umuhimu wa vyombo vya habari kuandika na kutoa habari zenye ukweli na uhakika ili kuondoa uwezekano wa upotoshaji unaweza kusababisha mifarakano na machafuko.
Waziri Mwakyembe amesema hayo akiwa ziarani mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Mwandishi wetu Sauda Shimba na undani wa ripoti hii.
Siku ya kwanza ya ziara ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe hapa mkoani Kilimanjaro, kubwa ni kuangalia usikivu wa vituo vya redio vya Shirika la Utangazaji Tanzania TBC pamoja na kutatua changamoto zinazovikabili vituo hivyo. Akiwa hapa, Waziri Mwakyembe ametembelea mitambo ya minara ya TBC iliyoko katika kijiji cha Mabungo, ambapo amepokea taarifa ya usikivu wa redio kutoka kwa mkurugenzi wa ufundi wa TBC Mhandisi Upendo Mbele.
Umeshuka kidogo uwezo wake na kufikia nusu ya uwezo wake. Kwa umeshuka mpaka kilowati 1000. Kwa kwenye kilowati 1000 ili mtambo uweze kuwa comfortable bado tunashuka kidogo. Kwa umeshuka kidogo mpaka kufikia uwezo wa watts 950 kuwafikia wananchi wetu. Lakini tayari TBC kupitia chini ya usimamizi wa Dr. Ayubu Rioba tayari tumeshaagiza vifaa, kwamba vifaa hivyo tayari viko kwenye hali ya kutolewa airport, vikuja kwa ndege.
Na kisha Waziri Mwakyembe akalipongeza Shirika la Utangazaji Tanzania kwa kuchukua hatua za kuboresha mitambo katika kituo cha Mabungo ili wananchi waweze kupata usikivu vizuri.
Tatizo la usikivu wa TBC lilipopigiwa kelele bungeni, tuliwaeleza sio muda mrefu sana, lakini mimi sikujua kama mmeshaagiza na vifaa na viko uwanja wa ndege sasa hivi. Hicho kitu kizuri sana, na na uhakika vifaa hivyo vitatatua pia matatizo ya mnyuzi, matatizo pia ya Lushoto.
Ndio.
Katika hatua nyingine, Waziri Mwakyembe pia ametembelea kituo cha redio Kicheko na kuzungumza na uongozi wa redio hiyo, ambapo mkurugenzi mkuu Dr. Heavenlight Kavishe amesema bado jamii inapaswa kuelimishwa juu ya mafanikio ya serikali.
Lakini tulivyochunguza tukajua kwamba ni kwamba hawana uelewa, hawajui haki zao, hawajui serikali inafanya nini kwa ajili yao. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi Ni kuelimisha jamii.
Akizungumzia hatua hiyo, Waziri Mwakyembe amesema serikali inatambua mchango wa vyombo vya habari binafsi na kusisitiza umuhimu wa vyombo vya habari kuandika na kutoa habari za uhakika.
La msingi kabisa ni kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata taarifa sahihi. Tumejifunza nguvu hii ya vyombo vya habari ikitumika vibaya itatuletea vurugu, itatusambaratisha Tanzania. Swala la taarifa sahihi kwa wananchi na taarifa kwa wakati ndio msingi wa demokrasia.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.
Shukrani Sauda Shimbo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, taarifa ifuatayo ni habari njema kwa taifa letu ambapo tunaelezwa kwamba watalii 600 kutoka bara la Asia, Amerika na Ulaya wamewasili nchini kwa meli ya utalii ambapo watarajiwa kutembelea maeneo ya urithi wa Mtanzania na hifadhi za taifa.
Ziara ya watalii hao ni ishara ya kukua kwa sekta ya utalii nchini, kama anavyoeleza mwandishi wetu Safina Yasin.
Mgeni njoo mwenyeji apone. Furaha ya Watanzania waliofika kukirimu ujio wa watalii hawa. Watalii hawa kutoka bara la Asia, Amerika na Ulaya wanakiri kujionea kile walichokisoma na kukisikia juu ya uzuri wa Tanzania.
Very lucky that we are 3 days in Tanzania.
Really interested in African art. I really love to see African statue and painting.
I'm very excited. We're looking forward to a safari.
Joseph Sendwa ni kaimu meneja masoko bodi ya utalii, anasema tunu ya amani imeendelea kuwavutia watalii wengi kuja nchini.
Tunashukuru serikali yetu kwa ajili ya kudumisha amani.
Watalii hawa wanatarajia kutembelea vivutio vya urithi wa Mtanzania vilivyopo Dar es Salaam, Bagamoyo, Masai Mara na Zanzibar. Safina Yasin, TBC, Dar es Salaam.